Hujambo mwanamichezo, tuingie viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Beki wa kulia wa Liverpool Trent Alexander-Arnold anaendelea kukataa ofa za kuongeza mkataba wake Anfield, huku Real Madrid wakiendelea na mazungumzo ya kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 mkataba wake wa sasa utakapokamilika msimu ujao wa joto. West Ham wanatarajiwa kusimama kidete kumnunua kiungo mshambuliaji wa Ghana Mohamed Kudus kwa pauni milioni 85, huku Arsenal na Liverpool zikimfuatilia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Kocha wa Bayer Leverkusen Xabi Alonso ataondoka katika klabu hiyo ya Bundesliga mwishoni mwa msimu huu licha ya kusaini kandarasi hadi mwaka 2026, huku Real Madrid ikitarajiwa kwa marudio yake mengine. Barcelona wanavutiwa na beki wa kushoto wa Wolves Mhispania Hugo Bueno mwenye umri wa miaka 22 ambaye pia kwa sasa yuko kwa mkopo katika klabu ya Feyenoord ya Uholanzi. Real Madrid wamefanya uchunguzi wa kwanza kutaka kumsajili beki wa kati wa kimataifa Ujerumani wa Bayer Leverkusen Jonathan Tah. Barcelona, Bayern Munich na vilabu vya Premier League vinadaiwa kumfuatilia beki huyo ambaye mkataba wake na Leverkusen unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Nottingham Forest haina shinikizo la kumnunua beki wa kati wa Brazil Murillo mwenye umri wa miaka 22 mwezi Januari baada ya kutakiwa na Real Madrid. Beki huyo ana thamani ya pauni milioni 40. Manchester United na Liverpool wanamfuatilia beki wa kushoto wa Fulham Anthony Robinson mwenye umri wa miaka 27 baada ya kuanza vyema msimu huu. Klabu hiyo ya London inasemekana kusita kumruhusu Marekani huyo kuondoka wakati wa msimu huu na kukataa uwezekano wa kuhama Januari. Liverpool na Chelsea ni miongoni mwa vilabu vinavyotuma maskauti kumtazama kiungo wa kati Andrija Maksimovic mwenye umri wa miaka 17, ingawa wameambiwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Serbia hataondoka Red Star Belgrade kwa bei nafuu. Barcelona wamepanga orodha fupi ya walengo wa Januari akiwemo winga wa Napoli kutoka Georgia Khvicha Kvaratskhelia mwenye umri wa miaka 23 na forward wa AC Milan wa Ureno Rafael Leao mwenye umri wa miaka 25. Crystal Palace wamewasiliana na Chelsea kuhusu kumsajili winga wa Ukraine Mykhailo Mudryk mwenye umri wa miaka 23 kwa mkopo mwezi Januari. Liverpool haitarajii kumtoa forward wa Italia Federico Chiesa mwenye umri wa miaka 27 licha ya ripoti za kurejea Serie A. Mkurugenzi mtendaji wa Bayer Leverkusen Simon Rolfes yuko kwenye rada za Arsenal kuchukua nafasi ya Edu kama mkurugenzi wa michezo wa klabu hiyo. Kiungo wakati wa Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 31 ataondoka rasmi Juventus siku chache zijazo na kuwa mchezaji huru. Na kabla ya kuondoka mwanamichezo, kutakuwa na mechi za kufuzu AFCON mwaka 2025 ambapo tunazungumzia Zimbabwe itakuwa inacheza na Kenya leo, ikiwa leo ni tarehe 15 Ijumaa, ambayo itakuwa inachezwa katika uwanja wa The New Peter Mokaba Stadium Afrika Kusini kuanzia mida ya saa 1 usiku. Kisha kutakuwa na mechi ya mwisho kati ya Kenya na Namibia ambayo itachezwa siku ya Jumanne tarehe 19 saa 10 kuanzia saa 10 ambayo itakuwa inachezwa vile vile katika uwanja wa The New Peter Mokaba Stadium Afrika Kusini. Tunasema kila la kheri kwa timu Kenya wanapocheza katika mechi hizi za kufuzu AFCON mwaka 2025. Shukran sana.